Okay, dalili za mwanaume au mwanamke ambaye hana mapenzi ya dhati na wewe. Dalili za mwanamume ama mwanamke ambaye hana mapenzi ya dhati na wewe. Hebu tusikilize ujumbe hapa kutoka kwa mtazamaji wangu ambaye aliniona katika channel yangu hapa hapa YouTube. Kama nao unatazama kwa mara ya kwanza, tafadhali usisahau kusubscribe ili pindi nitakapokuwa naweka masomo kama haya yasikupite. Hebu tusikilize swali hili. Anasema, Dokta, kwa mfano ukiwa kwenye mahusiano na mwanaume alafu akawa anasuasua sana kwenye mawasiliano, ukimuuliza anasema yupo bize na unaweza ukampigia simu asipokee, na ukimuuliza anasema kuna wakati hajisikii kuongea na simu na mwanamke, akaamua kumwambia yeye hataki mahusiano naye tena kwa sababu inaonekana yeye sio kipaumbele kwake na huyo mwanaume wake. Hakumjibu kitu chochote. Saizi ni wiki ya pili yupo kimya hivyo hivyo. Mwanaume alikuwa anampenda kweli au tamaa tu? Na hayo mahusiano yalikuwa na mwezi mmoja tu. Okay, mtazamaji, nadhani umeona swali kama hili na kuna kitu kikubwa sana ambacho unaweza ukajifunza kupitia swali la huyu mwenzetu ambaye ameuliza hapa kwamba shida kubwa ilikuwa ni katika swala la mawasiliano, lakini kuna kitu ambacho amekiongea hapa cha muhimu sana. Mahusiano ya mwezi mmoja ni mahusiano ambayo yamefanyika kwa muda mfupi sana, lakini kuna uwezekano mkubwa ndani ya mwezi mmoja huyu mwanaume kuna madhaifu ambayo ameyaona kwako, ndio maana umeona amekaa kimya ghafla. Lakini kuna uwezekano mkubwa huyu mwanaume alikuwa anahitaji tendo la ndoa, wewe hujaonyesha ishara au tayari ulishamuomba tendo la ndoa na ukamkatalia, ndio maana ameonyesha reaction kama hiyo. Sasa basi, nini kifanyike? Moja ya vitu vikubwa sana ambavyo nataka wanafunzi wangu ambaye mko hapa katika chaneli yangu ya YouTube na wote ambao mnanitazama, moja ya kitu kikubwa sana ambacho utakachokifahamu kwa mwanaume ambaye anayekupenda au mwanamke anayekupenda, maneno yake yanatakiwa yaendane na vitendo. Akikwambia ninakupenda mpenzi wangu, haijalishi ni mwanaume ni mwanamke, vitendo vyake pia vinatakiwa viwe hivyo hivyo. Vitendo vyake vidhihirishe upendo ndani yake, ajitoe kwako. Ukianza kuona mwanaume au mwanamke uliye naye anaanza kulegalega katika swala la mahusiano, especially mahusiano haya ambayo ameuliza huyu dada ya mwezi mmoja. Mwezi mmoja ni muda mfupi sana, lakini kuna uwezekano mkubwa ndani ya mwezi mmoja tayari umeshampa tendo la ndoa na amegundua madhaifu kadhaa ambayo yapo kwako, ndiyo maana amekatisha mawasiliano na wewe ghafla. Leo hii tupo katika dunia ambayo watu wanafahamiana kwa muda mfupi sana, lakini mwisho wa siku pia mahusiano yao yanavunjika ndani ya muda mfupi sana. Yaani wanaweza wakatongozana ndani ya wiki moja, wiki ya pili wakakutana kwa ajili ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Na pia ni moja ya vitu ambavyo vinapoteza ladha ya mahusiano, vinapoteza nguvu ya mahusiano. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda atakuwa bize na wewe, atawajibika. Na hakuna mwanaume au mwanamke ambaye yuko bize kwa mtu ambaye anayempenda. Naomba hilo lieleweke hivyo. Hakuna mtu wa hivyo. Yaani hata kama amekuwa bize kiasi gani, takiwa ujiulize swali, haendi chooni? Haendi kula chakula? Ukifikia hatua ya kwamba umekuwa bize kiasi cha kwamba umebanwa kujisaidia haja kubwa alafu nashindwa kwenda chooni, tunasema kweli wewe uko bize. Ikifikia hatua kwamba unafanya kazi njaa inakuuma, unasema mpaka nimalize kazi, tunasema huo ni ubize. Kwa hiyo hakuna mwanaume au mwanamke ambaye anaweza akawa bize kwa mtu anayekupenda. Naomba sana tuweze kulizingatia hilo. Kama una changamoto yoyote ya kimahusiano, unahitaji ushauri kutoka kwangu, Tafadhali usisite kunipigia. Huduma ya ushauri na saa kuongea na mimi kuna gharama yake ambayo unalipia, ni gharama ndogo sana. Unaweza ukaja WhatsApp kupitia namba ifuatayo 0765493645. Namba kurudia 0765493645. Hiyo namba yangu ya WhatsApp. Njoo WhatsApp nikupe maelekezo kama unahitaji huduma ya ushauri na saa kuongea na mimi. Kama uko mkoani, naweza nikaongea na wewe kwa njia ya simu moja kwa moja. Kwa wale ambao wako hapa hapa Mbeya, mnaweza mkafika ofisi yangu inapatikana maeneo ya Mbalizi ZZK karibu na benki NMB. Hii ni kwa wale walioko Mbeya. Kwa wale walioko mikoani, nitaongea na wewe kwa njia ya simu. Nikutakie siku njema, jioni njema na Mungu akubariki. Bye bye.